Naam, sadakta mtazamaji, nakukaribisha tena katika Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa Januari. Karibu tena katika kipindi chako Marithia cha SportSugu. Kumbuka hapa ndipo tunaangazia maswala ambayo yanaathiri wanadada moja kwa moja. Kwa hiyo kabla ya hayo tufuate katika mitandao zetu za kijamii at GBS TV Africa, YouTube utatupata hapo live, tutakuwa live na vile vile Facebook GBS TV Africa, Twitter GBS TV Africa, mitandao zote. Na pia mimi utanipata Ekadeli Aita mitandao zote, na hashtag siku zote ni Ekadeli na michezo. Kumbuka hashtag ya leo ni SportSugu. Kwa hiyo tuzungumze kuhusiana kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia zaidi safari ya michezo katika ulingo wa netball ama mpira wa pete. Kumbuka kwamba nitakupa taswira kidogo. Katika maisha kuna vitengo ambavyo unafaa kuviishi. Katika kipindi ambacho unazaliwa, ambapo uko mtoto unafaa kuishi kitoto, kujua mambo ya kitoto zaidi. Kipindi ambacho uko kijana, kumbuka unaishi ujana, na hapo ndipo katika michezo vijana wanajihusisha sana na michezo. Kama ni netball, kama ni football, hapo ndipo misuli ipo joto, misuli ndio ipo joto. Na miaka 30 ambapo unaoa ama unaolewa, hapo ndipo unaitwa baba. Na haswa tutaangazia kipindi ambacho uko kijana. Kumbuka kama we ni kijana na unajitosa katika ulingo wa spoti, ni miaka 10 ambazo unafaa kuvichukua. Lakini leo nakuletea watu ambao wamepiga miaka takriban 30 katika spoti ya netball ama mpira wa pete. Watu ambao wameishi kucheza mpaka sasa hivi miaka 65 bado wanatarabadi ujana wao, wanazidi kucheza. Kwa hiyo tutazungumza nao. Kabla niwakaribishe wenzangu, tutumie arafa katika 21144. Tuzungumzie zaidi. Je, ni mchezo upi ambao unataka tuwaletee hapa katika kipindi chako cha SportSugu ambao haufahamu katika upande wa kina dada. Kwa hiyo kumbuka tumeangazia kabadi, tukaangazia koko, tukaangazia netball kwa upande wa kina dada. Kwa hiyo una fursa ya kututumia arafa. Kwa hiyo acha niwakaribishe wageni wangu siku ya leo na kuambia ni vijana ambao wanacheza na wana miaka 65. Veteran kwa kizungu, vikongwe ambao wamecheza sana. Kwa hiyo tuanze na upande wangu huu. Vipi?
Salama.
Kwa majina jitambulishe kwa watazamaji.
Kwa majina anaitwa Dorothy Omondi. Mimi ni mchezaji wa netball kuanzia 1980. Lakini wakati nilikuwa shule sikupenda netball. Kwa sababu netball wakati hiyo ilikuwa mchezo ambaye ilikuwa very rough. Na mimi nilikuwa mwanariadha.
Ulikuwa mwanariadha.
Nilikuwa nakimbia mita 100 na mita 200. Hata kuandikwa na Kenya Power. Nilianza na Kenya Power. Niliandikwa kama mwanariadha.
Uliandikwa kama mwanariadha.
Niliandikwa kama mwanariadha. Alafu kulikuwa na mazoezi hapo Stima Club. Na timu ya netball walikuwa na mchezo ya urafiki na NYS.
NYS.
Wakati hiyo coach wa Stima Club alikuwa anaitwa Madam Rose Cheche. Ndio Cheche akaja akauliza coach wetu wa athletics. Tulikuwa wasichana watatu. Kwa sababu timu ya netball ya Kenya Power walikuwa wachache wakati huo wa friendly. Sasa wakati wakaja akaongea na Francis Mwanzia ambaye alikuwa coach wa athletics.
Naam.
Kama tunaweza kuenda kumsaidia kumeka team.
Kumeka timu ya netball sasa.
Ya netball.
Hapo ndipo ukajitosa kwa netball.
Hapo ndio nikaanza nikacheza netball, nikaona kumbe ni mchezo mzuri sana. Na ilikuwa 1980 mwezi wa 3.
Naam, mwaka 1980.
80.
Nadhani sikuwa nimezaliwa na vijana wangu wengi sana ambao wanazalisha kipindi bado hawakuwa wanazaliwa. Kwa tutarejea hapo katika safari yako.
Yes, sir.
Kuna huyu mwingine upande wangu wa kulia pia.
Amjambo. Kwa jina naitwa Lilian Anupi.
Mi nilicheza mchezo nyingi sana nikiwa primary, secondary, hata wakati nilimaliza secondary nikiingia college nikaendelea kucheza na nikaanza kuchezea Kenya Posts and Telecommunication. Kuna wakati ilikuwa inaitwa East Africa.
Naam.
Kutoka East Africa ikakuwa Kenya Posts and Telecommunication. Baadaye ikakuja ika divide into two na nikabaki Telecom Kenya.
Naam. Kwa hiyo kumbuka Lilian amekuwa hapa katika kipindi chetu chengine akizungumzia netboli kwa upande wa kina dada, na kuna sauti ambayo alikuwa akipaza sana kuhusiana na mchezo wa netboli ambao haufahamiki, hauchezi sana. Yuko hapa katika harakati hizo za kuuza netboli kuhakikisha kwamba tumeshuhudia netboli ikichezwa humu nchini, yeye pamoja na Dorothy. Lakini leo tutazungumzia zaidi safari yao imekuwa vipi katika ulingo wa michezo. Mpaka sasa hivi wanapiga mazoezi, utashangaa. Mimi miaka 20 na zaidi, 25 zaidi bado nishamaliza kucheza, najitosa katika mambo mengine. Kwa hiyo sitazungumzia sana. Kwa hiyo acha tuanze na Dorothy. Dorothy, kumbuka umeanza kucheza mwaka 1980s.
Netball.
Ukaja netball. Hapo ulikuwa umetujuza kidogo kwamba ulikuwa mwanariadha.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa umeanza kukimbia miaka ngapi hivi?
Nikiwa primary ambaye nilikuwa nasoma Baba Dogo Primary School enzi hiyo. I was an athlete. Nikafanya KCPE, nika join Ngara Girls. Bado nilikuwa tu mwanariadha.
Naam.
Kumaliza hivi, wakati huo hizi parastatal walikuwa wanaajiri sana watu wa sports.
Naam.
Ndio one of the personnel wa Kenya Power alikuja wakati huo tulikuwa na sports day, ndio wakanispot hapo nikicheza na mama Lona Hainga ambaye sasa ni marehemu.
Naam. Aha. Naam.
Wakaja wakatukuta hapo, lakini Lona alikuwa anataka watu wa netball, lakini personnel manager wa Kenya Power wakati alikuwa anaitwa Bibi Aluko na kina Mwanzia walikuwa wanataka watu wa athletics. Hapo ndio wakaniona tukiwa na hiyo sports day, wakanispot. So nikawa join after kumaliza mitihani yangu ya mwisho. That was 1979.
Naam.
Pepa yangu ya mwisho ilikuwa CRE. Na tukaambiwa tu tuingie kwa gari, tukapelekwa Parklands kwa ofisi ya Kenya Power.
Naam. Parklands hapa Nairobi. Aha.
Mi sikuwa nimejua hata town ilikuwa wapi, ilikuwa naletwa na baba na dropiwa tunaenda, kwa sababu Ngara by the time ilikuwa day school.
Yeah.
Sasa hapo ndio tulikuwa, na nilipochukuliwa na Kenya Power ilikuwa wakati wa personnel manager alikuwa Aluko na chairman alikuwa Ngini.
Ngini.
Na huyu Mathias Kendi alikuwa finance manager, the late now.
Aha. Naam.
Na Okoth Korombo alikuwa personnel on kwa pande ya headquarter, Steam Power headquarter, Electricity House.
Aha.
So waliponiajiri wakanipeleka Stima Club.
Stima Club.
Mimi na msichana mwingine alikuwa anaitwa Rose Towet.
Aha.
Lakini baadaye Rose alienda. Mimi ndio nikabaki Kenya Power. Sasa vile nimesema 1980 wakati watu wa Stima walikuwa na friend na NYS, ndio Rose Cheche akatu approach coach wetu ambaye ni Francis Mwanzia, ndio nikawacha athletics nikarudi kwa netball.
Aha. Kwa hiyo uliacha athletics ukajitosa kwa netball.
Kwa netball in 1980.
Nzuri.
Kufika mwezi wa 4, ilikuwa mwezi wa 4, waka game mchezo ilikuwa Nakuru.
Aha.
Walikuwa wanaenda kuchagua game wakati ilikuwa inaitwa Interprovincial Netball Championship.
Naam, naam.
Ndio nikachaguliwa, ndio nikakutana na dada yangu Lilian.
Lilian Anupi. Kwa hiyo kuna wakati tulizungumza na Lilian Anupi wiki zilizopita ama ilikuwa mwaka jana. Lilian Anupi alituambia sijui alianza riadha pia kama sikosei.
Ndio nilisema wakati nilikuwa primary na secondary school. Unajua wakati huo ulikuwa unaruhusiwa kufanya mchezo zote.
Michezo mingi sana.
Yeah, so mi nilikuwa nafanya zote, lakini mwisho, kwa sababu mi nishasema mambo yangu, mwisho Nikachagua netball.
Netball.
Lakini hata volleyball niliongoza, nikafika mbali sana na timu ya Kenya Post and Telecommunication. Na leo tumekuja kuongea juu ya wazee zilizopendwa.
Zilizopendwa enzi hizo.
So wakati huu tulionelea kwamba kwa hakika watu wengi, wachezaji wengi wamekufa juu ya kukosa kufanya mazoezi.
Naam, kabisa.
Hata ukiona vile wamekuwa na Mungu anawaita ama wanaenda, unaona mwingine alikuwa anateseka, anagonjeka, hajui nini.
Naam.
So tumekuja kugundua ya kwamba tuliwacha tu mchezo at once, tukaanzia tukaingia uongozini.
Naam.
Sasa mazoezi So tumeamua turudi tuanze kufanya mazoezi na tumeona kweli mazoezi inatusaidia.
Tukaacha kufanya mazoezi na kujihusisha na michezo. Hapo ndipo Naam. Naam, ndio sasa hawa mnakaa sana wachanga. Mnakaa wachanga sana. Kwa hiyo kidogo Lilian na Nupi, tukirejea kitengo cha pili tutazungumzia zaidi ni kipi ambacho mmekuwa mkifanya kuhakikisha kwamba hamuathiriki na haya maradhi, mambo kama hayo. Sasa hivi mnapiga zoezi miaka hizo 65 kwenda juu. Kwa hiyo mtatupa suluhu yenu ya kuishi zaidi. Kwa hiyo tutapumua kidogo, tukirejea tutazamia swala hilo, usikae mbali.
Everywhere, GBS.
Naam, ndo sisi hawa mtazamaji, kumbuka kutuzungumzia katika arafa 21144, tueleze ni mchezo upi unataka kujua sana katika ulingo wa michezo katika upande wa kina dada. Kumbuka tumewaletea kabadi, tukaleta koko, sasa hivi tukaleta netboli. Kando na football ama riadha, ni mchezo upi mwingine ambao unataka kujua zaidi? Kwa hiyo leo, kumbuka leo tunazungumzia michezo na wazee. Kumbuka kule kufanya mazoezi, fitness yao katika michezo wamekuwa wakidumisha hata baada ya kustaafu, bado wanacheza na wanajihusisha na michezo. Watatupa suluhu yao ya kuendelea kucheza zaidi. Tukianza na Dorothy, ni jambo lipi ambao rutini yako ama ratiba yako kila asubuhi ukiamka? Je, kuna ratiba yako tu ya mazoezi ya kila siku?
Asante sana. Ratiba yangu ya kila siku asubuhi nikiamuka lazima nitembee. Nitembee distance kwa sababu vile naishi hapo Magweni natembea labda mpaka City Stadium na kurudi. Nikisharudi nafanya exercise yangu kidogo. Exercise unaweza kufanya pale popote. Labda ukiwa kwa bathroom yako unaweza kufanya exercise, ukiwa kwa bedroom yako unafanya exercise.
Naam.
Ndio niko fit mpaka saa hii. Inanisaidia sana hasa kutembea. Na wakati labda kama kuna hizi games za inter-insurances, tuko na hizo teams, we coach them and you have to be fit. Lazima ukuwe fit.
Sijui Lilian Anupi, umekuwa katika ulingo takriban miaka 30 na zaidi. Ni kipi hiyo consistency ya kufanya mazoezi ilitoka wapi tangia umestaafu ama ukicheza? Je, ruwaza yenu ya ama ile pattern ya kufanya mazoezi ilikuwa vipi mpaka sasa hivi?
Tulikuwa tumezoea kufanya mazoezi na mimi nashukuru Mungu kwa sababu corporation zetu zilikuwa zinatupatia muda mrefu sana kufanya mazoezi.
Naam.
Kuna wakati tunaanza half day ama siku nusu ya siku saa 8 mpaka jioni. Kuna wakati wanatupatia the whole day.
So most of the time tulikuwa tumezoea mazoezi, kufanya mazoezi.
Naam.
So wakati tulipoacha kuwa active players, tukaanza kuwa coaches, umpires, facilitators. Lazima ufanye mazoezi pia. Huwezi piga firimbi kama uko fit.
Kama uko fit lazima.
Lazima ufanye mazoezi, na tena unapofundisha lazima udemonstrate. Na huwezi demonstrate kama uko fit, kwa sababu unaweza anza kuruka tuna demonstrate na uanguke mbele ya wachezaji ama watoto.
Naam.
So lazima uamuke asubuhi, you stretch, you ufanye mazoezi, ndio ingie kwa bafu uoge utoke. Ama jioni kama hukuenda kucoach, make sure umestretch, umefanya kitu. You can even run around your coffee table kama una space kiwanja.
Naam.
Lakini mi unfortunately niko na kiwanja hapo hivyo, nakimbianga hapo.
Ah.
Yeah, so you must be fit. And then you avoid unnecessary drinking.
Aha.
Because wachezaji wengi wanapoacha kucheza, hata wakati wanacheza wanazoea kunywa pombe.
Kabisa.
Utakuta hao wanapenda pombe sana na nyama choma, they don't end up well. So wanapoacha kucheza wanaendelea kunywa kunywa and they're not doing anything.
Yeah, naam.
Hawafanyi mazoezi yote, hawaendi kokote. Hata unakuta wamepata magonjwa mbalimbali because your bones, your veins, nerves used to running, stretching.
Naam.
Now you don't stretch, but you're just there.
Uko tu hapo, uko stagnant, hufanyi chochote.
Hapo. So, yeah, it came a time 2 years ago, but we have not been very active. Some of us train with the teams we play. Even sometimes we play for our teams.
Ah.
Yeah, we find there's a team.
Netball.
You have a team and they are not doing well. You feel, today I'll play center, today I'll play. So we play. Then we decided now we have our own team for, we have been calling ourselves Golden Oldies.
Naam.
Yeah.
Golden Oldies.
Oldies, yeah.
Ndio, kwa hiyo mko na team inaitwa Golden Oldies.
Yeah.
Ah.
Ama wazee wa kazi.
Wazee wa kazi.
But siku hizi tunajiita vile umetuita Veterans.
Veterans.
Yeah.
Veterans ndo hao.
So good luck, the ministers have also come in because they have realized, let me say it, the truth is, most of the footballers having a lot of problems. So it came to their notice. And then they have now supported us that we can train. And if we want to go out to play, they can support us. But they have not started fully. You see, kuongea ni rahisi na kutenda ni ngumu.
Naam, kutenda jambo hilo ni ngumu.
Yeah, so that's why we have come here to tell the country, the people that veterans we are training and we need so much.
Naam. Naam.
And we thank Mheshimiwa Mbatia who has given us a place to train because we have been having a problem.
Naam. Aha. Kwa hiyo mmeshapata kiwanja.
Yeah, tushapata kiwanja.
Wakati ulikuja siku ile ulikuja ulisema kwamba hamna kiwanja chochote
Lakini hata that day nilisema ametupatia na anajaribu kututengezea.
maalum. Anajaribu kuwatengenezea.
Lakini hajamaliza.
Kwa hiyo hajamaliza bado. Aha. Lakini ni hatua nzuri, mmepata kiwanja.
Yeah.
Kwa hiyo
Sasa Nairobi kwa bahati tumepata kiwanja.
Nairobi sasa.
Yeah, sasa Mheshimiwa Mbatia and the other management above him are supporting. So it's in the process.
Naam.
Yeah. Itapokuwa iko ready, hatutahangaika kwenda kuomba, kwenda kuuliza can we train here?
Naam.
But most of us, we are lucky because we have teams.
Ah.
So we train them. But these teams do not train as we used to train.
Naam.
They train after work. And after work, they reach in the field maybe we train for only 10, 20 minutes.
Aha. Naam.
Yeah.
Na katika mazoezi kuna vyakula ambavyo unavichukua, unavikula. Kuna vile vyakula maalum sasa hivi kumbuka unajihusisha mko na team inaitwa Golden Oldies ama Veterans.
Oldies. Yeah.
Kuna vyakula maalum ambavyo huwa ukiamka asubuhi kuna unakunywa maziwa peke yake, ikifika saa 10 unachukua labda matunda 2 3. Dorothy.
Yeah, unajua katika sisi kama wachezaji Especially naweza kusema kama sisi watu wa netball, kwa sababu nilishawacha athletics, sasa nitaongea habari ya netball.
Naam.
Asubuhi ukiamka, ukienda, si unaenda road work yako.
Naam.
In the morning unaenda road work.
Yes.
Ukirudi lazima body cool.
Naam.
Ikisha cool, then unaweza kubrush your teeth, unaweza kuchukua chai kikombe moja ama kikombe mbili na katoast kako kama iko hapa na kama yai yako, because unajua wakati ulikuwa unaenda road work ulisweat, umetoa chumvi kwa mwili na sukari kwa mwili, so you have to take your tea na sukari kidogo kama iko na labda mayai yako kama iko unakula nayo.
Naam. Na sukari.
Then after that unapumzika kwa sababu ulikuwa umesha take your shower, ndio umekuja kwa meza yako kuchukua kunywa chai yako.
Naam.
Then after that unapumzika.
Naam.
Ukishapumzika, then you can do your work now.
Okay. Unajua kwamba sababu ambayo nimeuliza hilo swali, vijana wa enzi hizi utapata kwamba kuna vyakula ambavyo wanavichukua. Kuna chipsi ama hizo viazi vya garai ambavyo ni vyakula ambavyo vina mafuta mingi. Pata wanakula nyama, mambo kama sijui wewe na hata nyama choma.
Kwanza nyama choma.
Sijui Lilian Anupi, kuna vyakula ambavyo vimekuwa specified kwa mchezaji wakati wenu na sasa.
Ya, wakati wetu kwamba hata sisi chips ilikuwa very rare tukule chips.
Naam.
Hata sisi in the morning tukiwa tuko camp ama tukiwa wapi, kama unaweza manage tu ukule vizuri ugali, ukunywe maji moto, ukunywe, ukishamaliza vitu zingine morning, ukule tu ugali, uende ufanye vitu zako, ukiingia mazoezi huwezi hata tamani hizi vitu kama chips.
Ugali. Naam.
Na hizi chips kwa hakika si nzuri kwa wachezaji.
Naam.
Ya, sisi tunakula tu ugali ama na mboga ama chapati and so on ama rice.
Na mboga.
Unaona kuna wale mpaka wakule rice. So na ni vizuri upunguze vitu hizi junk food.
Naam.
Hata hizi kuku zinafurahiwanga tu hivi hivi. Ni kuku ndio, lakini si poa, si hatuzoee. Hizi vitu mnaendanga kula hizi mapizza nini nini hazisaidii mwili sana.
Naam.
Yeah, so ukikula greens uko unakuwa strong sana.
Aha. Nzuri.
Alafu uzoee kukunywa maji warm.
Maji sana.
Yeah, sana sana na maji sana sana.
Sana for digestion.
Yeah, upende hizi vitu za kienyeji. Yeah, vitu za kienyeji zinasaidia.
Naam. Naam.
Alafu si ati usikunywe pombe ama usikule nyama, but isikuwe kwa wingi.
Isikuwe kwa wingi, kwa hiyo unapunguza kiwango.
Yeah.
Nakumbuka nyaka zetu ama siku hizi vijana wanatumia sana zile, kuna gym ambapo kuna vyuma ambapo unaviinua, unakimbia pale. Kando na enzi zenu, Dorothy, wakati huo ukianza kucheza netball, labda kulikuwa na specific gym ama mlikuwa tu mnafanya zoezi kikawaida tu?
Enzio kama tukiwa kwa, hasa tukiwa kwa national team, tukishatoka road work enyewe kama sisi tulikuwa tuna train huko Lang'ata Prison Training College, ndio kuwa tuna train hapo sana, na sana sana tulikuwa tunaletewa huyu trainer wa prison wa taekwondo.
Naam. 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 Wa taekwondo. Aha.
Alafu gym tulikuwa tunapelekwa for building up, lakini si ile vyuma nzito nzito ile inatuumiza sana.
Gym, oh. Okay. Ndio hiyo. Ehe.
Kama kulikuwa na ingine ya kusukuma mguu, ni as if you are cycling, so to build thigh na stomach.
Ah. Okay. Aha.
Na pia kulikuwa na ball inaitwa medicine ball, unatupa so that kubuild nini muscles.
Muscles. Aha.
Lakini si ati tulikuwa tunapelekwa kwa gym sana, kwa sababu huyo coach wa taekwondo alikuwa anatuambia with the us netball, tukifanywa hizo vitu mingi, those heavy things, we might build muscles zaidi.
Aha. Oh, nzuri. Kwa hiyo Lilian Anupi, nakumbuka sasa hivi mko na Golden Oldies. Kumbuka katika mchezo wa netball unachukua dakika kama 45 Kama 1 hour.
1 hour.
Game.
1 hour. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado mnachukua 1 hour kando na hapo awali.
Ndio, kwa sababu tumekuwa tuna train lakini tunacheza tournament. Tournament unajua teams zinakuwa nyingi.
Naam.
Tunacheza 15 15 ama 20 20.
20 20.
But last Saturday we tested ourselves 1 hour. And we played 1 hour and we beat Young Stars.
1 hour. Young Stars.
Dandora netball team. Yeah.
Kwa hiyo mlitumia muda ulikuwa lisali moja na mkacheza na vijana mkawashinda.
Yes.
Nzuri. Kwa hiyo ile ruwaza, kumbuka wanadada sana sana ni wanadada ambao mnajihusisha nao katika netball.
Yeah.
Je, ni jambo lipi ambao huwa mna recommend sana katika, kumbuka nyinyi ni makocha na kuna ule mchakato ambao msichana mwanadada katika michezo anafaa kuufuata. Kumbuka anaweza akapata mimba akajiondoa kwa michezo. Mnafanya vipi?
I want to clarify something. Netball siku hizi inachezwa both men and women.
Men and women.
Yeah. But when it comes to women, when you are pregnant, you are not allowed to play. But you can keep on keeping fit for the first 4, 5, 4 months. But thereafter, if you want to continue, it's at your own risk.
Naam.
Your own risk. If anything happens to your baby, you don't blame your coach or your management.
Naam.
Yeah. But there are people who can play even with 8 months pregnant. Even there's a lady, who Kenya Post and Telecommunication, she did hurdles, 400 meters hurdles when she was 8.5 months pregnant.
Meters hurdles,
And she broke the Kecoso record.
Oh, Kecoso,
Kecoso records. And after the games, we didn't know that the MD noticed. He said, call the coach and tell the coach. I saw some lady running and I think she's not supposed to run. But she was given a reward and she was told to go for a trip. But we don't allow, it's not allowed. Tucheze ukiwa na mimba.
Kwa hiyo miaka zenu Dorothy, kumbuka miaka 20 ulisema ulijitoa katika kukimbia, ukajitosa katika mpira wa pete netball.
Riadha. Yeah.
Ulicheza muda wa miaka mingapi katika ile competition sasa, competitive netball? Ulicheza miaka mingapi hivi?
Hata nikiongezea juu ya hii, mtu akiwa mjamzito hawezi kucheza. Nafikiri dada Lilian unaweza kukumbuka Kecoso ya Nakuru. I was expecting. Hata nikacheza nikiwa na miezi 7.5.
7.5.
Nusu. Na hakuna mtu alijua.
Kwa hiyo mwezi mmoja na nusu kabla.
Tulijua, lakini hata tukutaka kugonga.
Naam.
Sasa ya umeuliza habari ya miaka zile nimecheza netball.
Naam.
Kuanzia 1980 ndio nilichaguliwa kwa national team mpaka 87
87.
nikiwa center player international.
Naam. Center player.
Center player.
Kwa umecheza kama center player.
Nilicheza kama center player. Ingawa wakati niliwacha netball, niliwacha riadha nikijoin netball, nilikuwa defender, goal defender.
Goal defender.
Ndio nichaguliwa kwa national team, si ndio kwa tumetoka provincial Kakamega. Kukuja na tukienda Nakuru, tukaenda interprovincial. Hapo sasa ndio walikuwa wanachagua wale watawakilisha nchi yetu ya Kenya.
Nchi. Naam.
Nikadefend msichana mmoja alikuwa prison mrefu, the tallest lady. Ndio nikachaguliwa kwa national team kama defender. Lakini tulipoenda kwa camp, tulikuwa na train Breweries. Wakati hiyo Kenya Breweries bado ilikuwa. Ndio wakati hiyo tulikuwa na coach Anna Odore. She was the Kenya Prison netball coach. Akanitoa kwa defense akanileta kwa center. Na hapo ndio nikaanza kucheza kama center player. Kufika that na 87 hiyo nimesema, tukapata ajali.
Tukienda kucheza Nakuru, Meja Madoka Cup. Na nilipata fracture kwa femur. Hata tulipelekwa Naivasha hapo, coach wetu akakufia hapo. Our coach, the late Joyce Okila. Na hapo ndio sasa nikawacha netball. So national team nimecheza for 7 years kama center player. Kufika hiyo mwaka 87 mwezi wa 11, ilikuwa saa 7:30, ndio tukapata ajali tukienda Nakuru. Na hapo ndio vile mchezo wangu iliisha. Nikaanza kuwa kama coach.
Kama kocha sasa.
Na facilitator. So up to now nimekuwa coach. Ndio tulionelea kukuwa tu coach ndio. Why can't we form a team kama Golden Oldies?
Muendelee kucheza.
Tukaanza, tukafika wakati mwingine tena tuka break. Ndio tena juzi tukakaa pamoja, ndio tukaona tuanze timu ya veterans.
Naam. Ya veterans, Golden Oldies. Nzuri sana. Kwa hiyo kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali.
Sio mwisho ya kupika. Kupika ugali.
Bado mnaupika sasa hivi, hata miaka zikiwa zimesonga, bado mnazidi kucheza.
Na vile dada Lilian alisema, being a coach, you have to demonstrate. I can play. Nacheza. Hata vile nilipona, nirudi kwa kiwanja, I'm playing. Hata even you can Yeah, I'm still center player.
Kama center. Center player.
Ama GA.
Siku hizi tunacheza seven, seven, all seven. Seven all over.
Seven.
Seven round. We have seven positions in
You can play center, you can play GA, you can play WA, you can play WD. You have to rotate so that in case Lazima una demonstrate kama umecoach uko na player, umempeleka kama wing defend.
Una demonstrate.
Ha defend hiyo vizuri. You have to demonstrate kumwonyesha the way that player is supposed to play.
Naam.
Ndio sababu umesikia lazima we have to know all seven positions.
All seven positions. Kwa hiyo unazifahamu zote jinsi mchezaji anafaa kucheza hapa
Na pale na pale.
Majukumu makubwa hayo. Kwa hiyo zoezi mmeipiga kuipiga. Kwa hiyo tukirejea tutazungumza zaidi kuhusiana na ukocha sasa, mambo ambayo mmekuwa mkifanya katika mchakato wenu wa kuwa kocha wa netball na mambo ambayo mnatarajia kuyafanya na mambo ambayo mnayafanya kwa sasa hivi na mipango ya netball. Tuambie, je, kuna ligi ambayo itakuja ama ipo? Kumbuka kuna World Cup South Africa, Cape Town, ambayo inaanza Julai 28 itamalizika Agosti tarehe 8 hivi. Kwa hiyo atatuambia zaidi. Kwa hiyo tutapumua kidogo, kisha tukirejea tutazama na vijana wetu wa miaka 65 na zaidi.
Everywhere, GBS.
Naam, mtazamaji, kumbuka leo tunazungumzia wazee wa kazi, wazee ambao wanazidi kucheza na zaidi wamekuwa wachezaji katika lingo mbalimbali, riadha, wakajitosa netiboli. Dorothy huyo akatujuza. Kumbuka kutuzungumzia katika 21144, tuambie ni mchezo upi tena tutakuletea. Kama netball tumeleta, kokon tumeleta, kabadi, mchezo ambao huifahamu zaidi na jinsi ya kucheza. Kwa hiyo nitarejea kwa Lilian Anupi. Kumbuka ukiwa mchezaji, mind yako inakuambiaga ukishamaliza unastaafu, unarudi nyumbani na unafanya mambo mengine. Kuna safari hii ya mpito ambapo unatoka kutoka kwa mchezaji hadi kwa kocha. Sijui kwako ilikuwa vipi?
Asante.
Transition.
Oh, nashukuru Mungu kwa sababu nilianza kucoach nikiwa mchezaji.
Mchezaji.
Nikawa coach player.
Naam.
Nilipewa hiyo nafasi na Kenya Post and Telecommunication ama Telecom. So nilianza coach nikiwa tu mchezaji. So tulipomaliza ama sasa ikawa sasa tuchezi ile active netball, niliendelea tu na kucoach. Na coaching pia ni mzuri.
Naam.
Because unaona, yani unaendelesha watoto, unasemanga this is my product, this is my product.
Naam. Kabisa.
Hata saa hizi vile tuna coach international schools, mi wana coach primary na secondary.
Naam.
So najivunianga watoto wangu wa secondary, wa primary wakienda hizi national schools, yani secondary.
Naam. Naam. Secondary school.
Wengine wanaenda kupiga firimbi, unasikia mtoto amekurukia, "Hey, coach, you are here."
Naam.
Unasikia nasema this is my product, this is my product.
Unasikia raha zaidi kwamba naam.
Hata hao wengine tunapo coach wanaendelea, unafurahia. At least you have brought up somebody to play. Unamwambia cheza kuliko vile mimi nilicheza.
Naam.
Yeah, so ile shida iko wachezaji wa siku hizi.
Naam.
Okay, mtoto anamaliza shule, ana pale anaenda because corporations zilikuwa zina support sana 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 watoto.
Sana wakati huo.
Tulikuwanga tamu ya mwisho ya mchezo, ball games, ma team managers, coaches, tuko huko tunang'ang'ana kutafuta wachezaji.
Naam.
Siku hizi hakuna.
Hamna kabisa.
Sasa wachezaji wanatafuta, but ile weakness nao wako nayo, wanapotafuta, wanapokupigia simu, "Nitafutie timu," unamwambia nitakutafutia timu, na hizi timu hakuna vile utakaa, uko na nani utakaa naye?
Naam.
Anatafuta mtu akaa naye. Hata mimi nimekaa na wachezaji wengi sana, apart from when niliona wanaanza kufanya vitu vibaya kwa nyumba, kasema sasa sitaki kukaa na wasichana tena kwa nyumba.
Naam. Aha. Naam.
So unamtafutia atakaa wapi? Hata anaanza, "Ah, hii umenipeleka hakuna allowance mzuri."
Naam.
You see, now their problems, they are after money.
Aha. Kwa hiyo changamoto, wewe ni kocha, si ndio? Na unafunza hawa vikembe, hawa vijana. Changamoto ambayo umepata ni moja kwamba wanataka sana pesa.
Wanapenda sana pesa na pia vilabu sasa zimekuwa chache, na tena hizi vilabu ziko hawaandiki watu, wanawasapoti tu na allowance, wakicheza na allowance, wakicheza hakuna mkate, hakuna.
La pili, vilabu vimekuwa chache. Wakicheza tu. Kwa hiyo hakuna mkataba ambao wanaandikisha na mchezaji.
Sasa hiyo ndio shida tuko nayo, ndio hata ndio teams ziko chache siku hizi, si kama zamani corporation zilikuwa zina compete na kulikuwa na tulikuwa na 90 teams, yeah, lakini saa hizi teams zimeenda chini, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba umesikia the current minister anaongea anataka kusupport michezo, so I hope atawasupport vizuri na wawe na marupurupu ya kuwa maintain, yeah.
Naam. Naam, na kulikuwa na ligi sana. Naam. Sasa hivi Naam. Naam. Kando na kuwa na hizo changamoto ambazo Lilian Anupi amezitaja kwamba mchezaji mdogo anataka sana pesa, na wewe kama kocha kwa upande wa mazoezi.
Ngoja nimalizie. Unaona kama football ya zamani, najua watu wanapenda football na wanajua football.
Naam. Kabisa.
Footballers wa zamani wangepata hizi privileges za kwenda nje, nakwambia Kenya ingekuanga na footballers. Footballers wa zamani ilikuwa nani amescore, nani anasomwa Monday aliscore na nani alileta pass.
Naam.
Hawakuwa na marupurupu na pesa nini na kwenda nje.
Lakini walikuwa na ile passion.
Naona wa saa hizi wana nafasi ya kwenda nje nini na wajiendeleshe. Mtu anataka anacheza tu kidogo hivi, ana jina inaanza kuenda hivi, anaingia mambo ya raha, changing ladies, pombe nini, game inamuisha hata kama bado yuko young.
Anaacha. Naam. Aha.
So mi naomba watoto wetu waache kuingia kwa mambo ya kuvuta mabangi, drugs na kupenda wanawake wengi.
Naam.
Atafute tu msichana mmoja aoe, akae naye, alafu aendeleze game yake, wataenda mbali.
Naam. Aendeleze game. Naam.
Yeah, hiyo ndio mambo ya unaona. Hata zamani ungekuta msichana anavuta bangi, but wasichana wa zamani bangi ama hizi drugs hapana, lakini maybe pombe angekunywa.
Kabisa. Manake walikuwa na maadili wakati huo. Naam.
Lakini saa hizi hata wasichana wanakunywa, wanaingia kwa madrugs. Kwa nini?
Anakimbia kidogo, hajamake pesa ya kutosha, hata kama na nafasi, oh, amepatikana na nini na nini. But wangejipenda tu wenyewe, wacheze tu hiyo talent Mungu amewapatia talanta hiyo watumie vizuri, tungekuwa watajiri Kenya.
Naam. Wa concentrate na game. Kabisa. Dorothy, kuna ule wakati tukicompare ule wakati ambapo ulikuwa mchezaji na wachezaji ambao unawafunza sasa hivi, ni difference iko vipi kwa upande wa mazoezi? Je, wana kiwango chao kiko juu cha kufanya mazoezi ama wanachangamka kuliko wa zamani, ama wa zamani ni wakali kuliko wa leo?
Hey, asante sana. Enzi yetu kama tulikuwa tunafanya mazoezi na wasahii, enzi yetu tulikuwa wazuri.
Naam. Naam.
Vile umesikia dada Lilian amesema, she was wakati alikuwa coach player.
Naam.
Saa hii unaweza kuwa na team, wachezaji peke yao huko. Kama coach waambie kama siko, huyu mchezaji achukue in charge, hawatamsikiza. They are very hawapatani.
Hawasikizi.
Lakini enzi yetu najua ulikuwa tunaingia kwa kiwanja, tunafanya physical fitness, tunaanza tu mazoezi peke yetu
Peke yenu wenyewe bila
bila kuwa
Coach.
kuambiwa.
ati coach hajakuja, ati nani hajakuja. Tuna train peke yetu because by the time when we were training, kazi yetu ilikuwa ni trophy.
Trophy. Macho.
Allowance hata haiko, allowance haikukuwa.
Allowance and trophy.
Hata ukikuta wachezaji kama, okay, niseme like me nilikuwa nafanya na Kenya Railways, hatuko tunapata na Kenya Posta, we were rivals na Kenya Lilian, we were rivals.
Kenya Re. Na kina Lilian
Kwa sababu gani? Kikombe,
kikombe peke yake.
and especially Kecoso Games. Tukikutana na hao ilikuwaga mchezo netball, ilikuwa netball by the time. Watoto wetu wa siku hizi, vile dada amesema, wameingilia first pesa. Hiyo timu hii inaenda kuchezea atanilipa pesa ngapi?
Naam.
You know, you see mentality yao.
Hiyo ndo mentality yao. Naam.
Haya, hiyo pesa okay. Baada ya mazoezi, badili wakae wafanye postmortem.
Naam.
Enyewe tumecheza, tumechezaje? Ama wameenda kwa room. Kitu ya kwanza wanataka kwenda kunywa pombe.
Naam.
Wengine sasa wanavuta sigara hiyo yao. Ukija kama coach wakute, unajua kama ameshavuta sigara, hakurecognize kama coach sasa.
Naam. Naam.
Anaongea tu vitu vyake. And wakati yetu coach alikuwa mtu muhimu, hata ungeweza kujibiana na yeye.
Kabisa.
Au ungeweza kujibiana na yeye. Kwa sababu mkiingia kwa kiwanja kutrain, muna train. Na kama wewe ni goigoi, unajua kocha anaweza kuuliza, okay, that position hauchezi vizuri and we are going to meet team fulani.
Naam. Posta.
Uko na hakika utabeat ule mchezaji wa hiyo team?
Naam.
Na hapo kwa hiyo position labda mko wanne mnang'ang'ania.
Naam. Kuna competition hapo.
Ukwe kuna competition kwa hiyo position. Ndio sababu mimi upande kwangu nasema enzi yetu tulikuwa first tulikuwa disciplined, ya pili tulikuwa na train, ya tatu tulikuwa natafuta trophy, not money.
Naam. Not money. Trophy.
I can remember tulipoenda Zanzibar, it was club championship. Tulikuwa tunacheza na timu ya Zambia. Kochi wa Zambia akaniita. Kuniita, kunielezea vile wanaweza kunipoach niende Zambia, nikaenda kuambia our chair lady na coach.
Naam.
Walinikataza tu hapo hapo. Na wachezaji wa saa hii hata akifanya arrangement na country fulani, you can't know.
Waliko. Naam.
Unaona tu agreement imesha.
Kabisa, manake wako na
So discipline wise we were disciplined than them.
Naam. Kwa hiyo upande wa discipline,
And we had the passion.
And we had the passion.
the passion. Hata katika mazoezi, unajua katika mazoezi lazima pia kuwe na discipline.
Of course, of course.
Ndio hiyo. Na ndio maana mmefika hapa. Discipline ya mazoezi ni kuendeleza kufanya mazoezi zaidi.
Hata saa hii hebu niambie, mchezaji wa 1980 kama dadangu Lilian hapa na mimi na wale veterans wale
Ndio. Veteran.
na uchukue wale watoto wamecheza 2022 ama 2021 ama 2019 na saa hii, hata unaweza kuona I'm younger than them because of discipline.
Kabisa.
Lilian Anupi, utaambia vipi vijana wa leo ambao hawataki, wako na tamaa zaidi ya pesa kuliko kucheza kwenyewe?
Nitaambia vijana wa leo washukuru Mungu kwa sababu wakati huu Ministry of Sports na National Olympic Committee wamekubali kusupport netball.
Naam.
Zamani netball, the chairperson, the secretary and treasurers used to scout for money on their own to take a team outside the country.
Aha.
So most of the times we used to use clubs to represent the country because the clubs had money.
Yeah. Clubs.
Ningewaomba wapende kama wana mchezo, talent Mungu amewapatia, whichever talent, whichever sport, wawe na passion, wawe committed, wawe ready kutrain. Hizi vitu zingine sasa vile ziko zitaingia tu, kwa sababu hata siku hizi netball pia wanakuwa scouted kwenda nje.
Naam. Kwenda, naam, kabisa.
Ni huwezi kwenda nje kama uko in discipline, kama unapenda bangi, kama upendi mazoezi. Yeah.
Kwa upande wako Dorothy, utaambia vipi vijana wa leo?
Vijana wa leo, kitu mimi ningependa kuwaelezea discipline.
Discipline.
Wawe na discipline.
Nidhamu.
Nidhamu. Kwa sababu ukiwa na discipline unaweza kwenda mbali.
Kabisa.
Na la pili, wako na bahati.
Naam.
Kwa sababu wamepata Minister of Sports na watu wa NOC wanawasupport.
NOC na
Vile dadangu amesema, enzi yetu ilikuwa tu ofisi ya Minister of Sports peke yake ndio ilikuwa na inatugharimia na makampuni.
Naam.
Like mi nikitoka kama kampuni fulani na represent national team, lazima officials wetu wanakuja kwa kampuni yangu to sponsor.
Aha. Yes.
The same time, the same na Kenya Airways, Kenya Airport Authority, hivyo hivyo hivyo. So mimi kitu ninge elezea wasichana wetu ni discipline.
Discipline.
Na wapende game yao.
Kabisa.
Love your netball. Kama huja love your netball, love your country. Love your country.
Ndio hiyo.
Love your country. Kwa sababu wakicheza netball vizuri na flag ya netball ipepee juu, unajua haisemekani chair lady wa Kenya Netball Federation ama secretary, ni flag, bendera ya Kenya inapepea.
Naam.
Discipline, discipline. Na kurespect wale wachezaji wao wa zamani, kurespect officials wao, na wataendelea.
Naam, nidhamu na heshima. Lilian Anupi, tukirejelea kwa federation yenyewe, netball na management yote kwa ujumla. Kumbuka netball ni mchezo ambao umekuwa ukisuasua miaka za hivi majuzi. Sijui kuna mikakati ambazo mmepanga na kuna malengo ambayo mmeyaweka na malalamishi ambayo mko nayo.
Kwa wakati huu mimi nitashukuru Mungu kwa sababu national team inakuwa catered for. So those concerned should just make sure they select the best players.
The best players.
The best players, and then they train them and they can perform. Because even those days when we were not being sponsored so much by NOC, and the ministry had so many disciplines, and some of, like netball, we were not being sponsored much.
Yes.
But we used to play. And in Africa, there's no team that could beat Kenya or Uganda.
Naam.
And that's why I keep on telling you, someone who is saying Kenya didn't go far, Kenya went far, Uganda went far.
Far.
We made the South and Central, Southern African countries to decide to be on their own.
Yes.
Because there's no year they won a trophy. Twende Zimbabwe, twende Zambia, twende wapi, twende South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania.
Naam.
Kenya, Uganda, Tanzania.
Uganda, Tanzania.
So they decided in 1995, whether they started when we were in Zimbabwe 1994, that now they want to break to be on their own. 95, 96, 97, they decided to be on their own. So there was COSANA, and then there was East Africa.
Naam.
So East Africa, we remained only three countries. But Zambia used to come and play this side because They wanted to learn more from us.
More.
But the tables turned upside down when now South Africa was strong enough. Now they started to groom themselves. Now they had sponsors, they had money, so now they overtook us. But in our days, it was Kenya, Uganda, Tanzania. And then these other Southern, Central and Southern African countries decided to be on their own. They called themselves COSANA. And we called ourselves East Africa. It's just recently when now we started again playing together.
Naam, again, recently.
Yeah.
Na we have seen South Africa sasa hivi wana host World Cup ya netball kwa mara ya kwanza in Africa. Kwa hiyo kumaanisha kwamba enzi hizo mpaka netball ingeendelea kuwa netball mpaka sasa hivi tungekuwa mahali ambapo
Tungekuwa mahali mbaya sana.
Sijui mikakati iko vipi?
Now we are trying, they are trying, those who are in the office up there, they are trying to make sure that the teams participate to restore our lost glory.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa Dorothy, hiyo our glory is lost, but sasa hivi tunataka irudi. Je, tutafanya vipi? Ama katika netball sasa hivi kuna mipango gani? Je, kuna imefika mashuleni? Ipo.
Iko.
Je, kuna mipango ya zile grassroots kuhakikisha kwamba talanta zinachukuliwa? Kumbuka kuna KSSA, Kenya Secondary School Sports, kuna hiyo michezo kwamba pia kuna netball ambao wanacheza na ni talanta kubwa sana, na kuna timu ambazo zipo huku Nairobi na nyanja za kaunti.
School, yeah.
Mikakati iko vipi ya kuwachukua na kuwaleta hapa na kuhakikisha kwamba mchezo umeimarishwa? Nyinyi kama makocha mmeimarisha michezo ya hawa makinda.
Oh, asante sana. Kwanza ningemshukuru minister wetu wa sports.
Naam.
Juzi niliona yeye kwa runinga upande wa Homa Bay huko ndani.
Naam, kabisa.
Akienda kuhudhuria hizi games za football ya hao watoto wadogo.
Hawa wachanga wachanga hawa.
Na akasema jambo moja. Hawa ma counties wakuwe waki host hizo ma tournaments hizi ya ground ambaye pande ya Rusinga wanakuwaga nayo every year.
Naam. Rusinga.
Pande ya Rusinga huko wanakuwaga nayo every year. Lakini sasa shida ilikuwa hawa watoto wamekuwa talented na hizo game zao and they are so good. Tunaweza kuwa groom namna gani tuwalete mpaka kwa national team?
Naam.
Hiyo ndio kitu minister alisema. Hao watoto wacheze kwa hiyo makaunti zao, inaitwa province, kaunti zao,
Kaunti zao,
County,
alafu wakuja
national.
national level.
national, alafu hapa national ndio wakuwe waki select the best.
Naam, Kabisa.
Ambaye mimi kitu ningesema tu vile minister alisema, magovernors wetu wa support netball kwa mashule iko.
Naam. Kabisa.
Kwanza tunaanza na primary schools, alafu wanakuwa na games za intersecondary schools. Hawa watoto wangekuwa wanachaguliwa hivyo.
Naam.
Na vile ulisikia tukisema the problem ambayo imetokea, makampuni nyingi zilianguka, so hakuna employment.
Kabisa.
Na kama hakuna hiyo employment, hawa wasichana wetu hawa hata tukiwachukua tuwalete kwa national team na waendelee. Nashukuru sana kampuni kama Kenya Prison, Kenya Air Force, Kenya
Naam.
Ulinzi.
Defense wanawa employ.
Naam.
Hata wasichana wengi wengi wale wametoka mashinani, wengi wao sasa wako kwa prison.
Kabisa.
They are staff there. Wengine wako kwa jeshi. Hata makampuni zingine inatakana kitu kama hiyo, minister angesema wale watoto talented kwa hizi magames za netball ambayo wametolewa kwa mashinani wakaletwa kwa national, tusiwawache tu hivyo.
Kabisa.
We look for something, ama labda kuna wengine ni werevu, wamesoma, wako na division za hizo magrade zao nzuri, we can sponsor them.
Naam. Kabisa. Wawe
Wapeleke hata kama ni ma universities, ma technical colleges.
Naam.
Akimaliza pale Anaweza kupata hata kampuni, hata kazi hapa kwenyu, kuliko tu wanacheza up to that level alafu tunawacha, alafu anarudi anapata mimba, anazaa.
Ndio hiyo. Wanaacha.
Saa zingine ukiukutana nao ndio unamkuta hata amezeeka atakushinda wewe, mpaka unamuuliza what happened, si mulikataa kutuandika?
Kukushinda. Ndio hiyo.
As if sisi kama macoaches tuko na makampuni zetu. So mimi kitu ningesema tu tuanze na mashinani, tukuje kwa national.
National.
Wakishachukuliwa kwa national, hata labda amefika hapo national, amecheza, alikuwa anasoma, amepata hiyo grade yake.
Naam.
Hata siku hizi nimependa sana government ambayo iliondoka, hii mpya, nafikiri watafuata hiyo. Mtoto bora amesoma, hata akipata E, lazima umpeleke mahali ajifunze,
Ndio hiyo. Kabisa.
ndio akitoka pale akuwe na kitu chake anaweza kufanya. Hata labda akiwa na business yake, anaweza kufanya hiyo business yake na ana form a team of netball. Hata hapo Marikiti, dada Lilian, tuingie Marikiti tutafute timu. Wao wa mama mboga hawa, wa mama mboga hawa watengeneze timu ya netball, kwa sababu minister he's ready to support every sports, every sports.
Naam, wamama mboga. Mtengeneze timu ya netball. Kabisa.
So I think, I don't know kama hata gavana wetu atatusikia,
Atatusikia, atatusikia.
atatusikia.
Tunaomba tusikie na tunaomba support.
Anaomba sana tusikie, kwa sababu he's a very young boy, very young boy, very, na mimi nampenda,
Mwambie, mwambie manake Kabisa.
And tunaomba our
Sakaja.
atusupport.
women representatives to come up and support women in sports, whatever sports.
Naam.
They come up and support us, like Homa Bay.
Gladys Wanga.
Kabisa.
She's doing so well.
Ndio hiyo. Kwa hiyo tukiondoka sasa, labda sekunde 30 30, maneno tu ya mwisho ya kuambia watu ambao wanajihusisha katika netball kwa ujumla. Tuanze na Lilian.
Thank you. Naomba wale wazee wa kazi waliocheza netball kitambo, whether ulicheza kwa up to club level or national level, East Africa, Africa and the world. Don't just sit in your house or from work you can't sit in the house. Train. Train and come up with the teams wherever you are, whichever country or sub-country, sub-county, sorry. Come up with teams now that we want to go ahead, and even East Africa, we have agreed to be playing, to have a championship for Golden Oldies, Arama veterans. We have gone up to even in Namibia, have agreed, Ghana and so on.
Nice one.
They also want to come up. They have copied a leaf from us.
Ehe.
So they are ready. So every netballer, wherever you are, train. Train so that when we want to go out, we have a good team of those who used to play and they can play and we perform and deliver. And we appeal to the minister and the National Olympic Committee, our governors, our women representatives, any leader who loves sports to support us.
Nzuri.
Yeah.
You've said also Mama Mboga can join the Golden Oldies. Where can they find where you?
Yeah, we have one Mama Mboga.
Kwa hiyo Doris, wakupate wapi? Mitandao ama wapi haswa training ground mali watakupata?
Kama saa hii vile sisi tuna train hapo Uhuru, lakini kunipata vizuri, tulianza timu yetu hapo Makongeni Secondary ya wakina mama.
Makongeni. Naam.
So kama wanatutaka hata tunaweza kuwapatia namba zetu watupigie, ambaye tutakuambia, alafu uandike wakuje.
Naam. Unaweza zisema hewani namba watachukua.
Wale watanipata nayo na 0721 23 44 61 ama 07 38 23 800 Hiyo ni Airtel.
Naam. Aha, Lilian Anupi.
Asante. Namba yangu ya simu ni 0720 451 441, na wanaweza tupata Uhuru Kenyatta Sports Complex. Is between Jerusalem and Uhuru Estates. Yeah, ukipanda tu gari namba 23 inaitwa ROG. ROG at Gill House.
Naam.
We train Fridays and Saturdays from 2 p.m. So they will get us there. Uhuru Kenyatta Sports Complex. The field is situated between Jerusalem and Uhuru Estate.
Aha,
Gari number 23, matatu number 23 from Gill House.
Kwa hiyo matatu namba 23 from Gill House itakupeleka mpaka kwa Lilian Anupi Makongeni.
Dorothy.
Utampata Dorothy hapa, mtajumuika pamoja mcheze. Manake wanasema michezo ni yetu, haijalishi miaka ambazo uko nazo, unaweza kajiunga na hawa maveterans ambao wanazidi kucheza. Nadhani umetarabadi kipindi chetu. Kwa hiyo nashukuru Lilian Anupi na Dorothy kwa kutenga muda wenu na kujumuika na sisi hapa ili kuwaambia watazamaji wetu pamoja na watu ambao ni wakubwa haswa katika michezo ambao wanaweza husika moja kwa moja kuwashika mkono kuhakikisha kwamba Golden Oldies pia wanajihusisha katika viwango mbalimbali vya netball. Kwa hiyo nawashukuru na pia kukushukuru wewe mtazamaji. Mi sina lingine la ziada, tutapatana tena Ijumaa ijayo papa hapa kuzungumzia maswala ya wanadada katika spoti. Sisi tunatoka kwa sasa.